Toka katika ardhi yenye harufu ya bahari, mapishi matamu na mapenzi ya dhati, mji wa Tanga, ndipo simulizi ya ndoto ilipoanzia. Ndoto ya kijana aliyethubutu kuamini kuwa kipaji ni nuru na kwamba sanaa ni njia ya kuacha alama. Huyu ni Hamis Bakari Changare, maarufu sana kama Mtanga. Alizaliwa Julai 27 mwaka 1980 wilayani Pangani mkoani Tanga. Huyu ni mtoto wa nane kati ya watoto 12 wa mzee Bakari Changare na Bi Mwana Waziri Mangare. Mtanga kwa kabila lake ni Mzigua, na tangu utotoni alibeba ndoto moja moyoni mwake, kuwa msanii mkubwa wa Tanzania. Safari yake ya elimu ilianza mwaka 1990 katika shule ya msingi Kipumbwi huko Pangani. Miaka 4 baadaye akaendelea na elimu hiyo mjini Dar es Salaam katika shule ya msingi Turiani iliyopo Magomeni, ambapo alihitimisha elimu yake ya msingi mwaka 1997. Na hapa ndipo jina la Mtanga lilipozaliwa, likitokana na lafudhi yake ya Kitanga, jina lililodumu kwa zaidi ya miongo miwili likiwa alama ya utambulisho wake wa kisanii. Alijiunga na shule ya sekondari ya Azania hapa mjini Dar es Salaam, ambapo alihitimu kidato cha nne mwaka 2001. Lakini zaidi ya kuwa na vyeti mkononi, Mtanga alikuwa na kiu ya kukaa jukwani. Ndoto yake haikuwa darasani pekee, ilikuwa kwenye mwanga wa taa, sauti za kicheko na makofi ya watazamaji. Mwaka 2002 akaingia chuo cha Splendid kilichopo Ilala, Dar es Salaam, kusomea ukatibu muktasi. Lakini ukatibu muktasi haikuwa sababu yake ya kitaaluma pekee, bali ni daraja la kumfikisha kwenye ndoto halisi, kujiunga na kikundi cha sanaa cha Splendid kilichopo hapo Ilala. Akiwa chuoni hapo, moyo wake haukuwa darasani kabisa, ulikuwa karibu na wasanii. Juhudi, uvumilivu na shauku vikazaa matunda. Hatimaye akasajiliwa rasmi katika kikundi hicho cha sanaa na kuachana kabisa na masomo yaliyompeleka chuoni hapo. Alipokewa kwa mikono miwili na vigogo wa sanaa katika kituo hicho, akiwemo Mahsen Awadh, huyo ni Dr. Cheni, lakini pia Kulwa Kikumba ambaye ni Dude na wengineo. Mwanzoni alipangiwa kuigiza nafasi za kawaida tu, si za uchekeshaji, lakini ndoto huwa haizimiki. Siku moja katika sherehe ya harusi, Dr. Cheni akamwalika Mtanga kuchekesha, na hapo ndipo historia ilipoandikwa vema. Vichekesho vyake vikavunja mipaka, vikabadilisha maamuzi na kumfanya Mtanga azaliwe upya kabisa kama mchekeshaji halisi. Akaanza kuigiza nafasi za vichekesho sambamba na Mau, Sifa na Penda Penda, na hapo jina Mtanga likawa chapa kamili. Igizo lake la kwanza kama mchekeshaji likawa ni Kizunguzungu, likamfungulia milango ya umaarufu, likifuatiwa na michezo mingine kama Hasidi, Mkombozi na Kimbunga, michezo iliyomweka kwenye mioyo ya Watanzania. Akiwa hapo Splendid akashiriki pia katika filamu kadha ikiwamo Emorata, filamu anayoitaja kama ya kwanza kwake na ambako alihusika pia katika mashairi ya muziki wa filamu hiyo. Ilipofika mwaka 2008 akajiunga na kikundi cha sanaa cha Kaole ambapo alikuwa akifanya mazoezi, na kabla hajapangwa mchezo wowote wa kuigiza, kiongozi wa kikundi hicho Chrysant Mhenga akamhamishia katika kikundi cha vichekesho cha Mizengwe. Huko alifanya kazi na wasanii kama Zembwela, Mkwere, Masele, Sumaku, Safina na marehemu Mzee Matata. Na hapa ndipo Mtanga alipokita mizizi. Akajulikana kwa ucheshi wake wa kipekee, utamkaji wake wa maneno uliobeba falsafa na uwezo wa kubadilisha sura na sauti, kuigiza mzee bila kuvaa umri. Maneno kama Bwana Kabosi, Tajiri Kichwa na Ujiko Ujiko yakawa sehemu ya lugha za mitaani. Akiwa Kaole akacheza filamu kadha, na miongoni mwake ni pamoja na filamu ya Lango la Jiji akishirikiana na Bambo, Ben Branco, Kingwendu, Masanja Mkandamizaji, Matumaini, Kiwewe na wasanii wengine. Filamu hii iliandaliwa na Chrysant Mhenga. Filamu nyingine alizocheza chini ya Kaole ni pamoja na ile za Mizengwe namba 7, mpaka 10. Nje ya vikundi vya sanaa, akiwa msanii huru, Mtanga pia alishiriki katika filamu kadha, ikiwa ni pamoja na Keki ya Birthday, A Point of No Return, Msomi Magololi, Memkwa na filamu ya Village Pastor. Zaidi ya uigizaji, Mtanga akaingia kwenye uzalishaji wa filamu zake mwenyewe, akianza na Maji ya Shingo, Cha Uchoyo, Chizi Muziki, Mikosi na Bwana Jela, filamu zilizopokewa vizuri sokoni. Nje ya tamthilia hizo aliyokuwa katika makundi, Mtanga pia ameshiriki kuigiza katika tamthilia kadha zilizotengenezwa na waandaaji huru, ambapo miongoni mwake ni pamoja na tamthilia ya Nani Zaidi, Ndoano pamoja na Jeraha. Lakini pia Mtanga aliwika kote nchini kwa kujivika uhusika wa Kihindi pale alipojiita Kanjibai na kuigiza kama Muhindi kabisa. Hata hivyo, Mtanga hajabaki kuwa mwigizaji tu, lakini pia ni mwanamuziki, ambapo mwaka 2008 akatoa albamu yake ya kwanza iliyokuwa na nyimbo 8, huku wimbo wa Kademu Kamizinga ukibeba jina la albamu, akishirikiana na Bambo. Wimbo huo ulimtambulisha vema katika ulimwengu wa muziki, na kupitia wimbo huu Mtanga anadai kugundua kuwa alikuwa amegusa ladha ya singeli kabla hata haijatambulika rasmi. Muziki huo ukamfungulia milango ya mialiko ya ndani na nje ya Tanzania. Mtanga anajivunia mchango wake katika kuhamasisha vijana kuingia kwenye sanaa ya uchekeshaji na hasa kubadilisha nafasi ya mlinzi wa getini kuwa mhusika wa kichekesho yenye mvuto. Ni alama anayoiona kila anapotazama filamu za kizazi kipya.
Kademu kademu kamizinga, je, wewe utakaweza? Ah, wajibebesha muzigo ndugu yangu, uroshinda wahenga hingi alikashindwa hako, Lazaro alikashindwa hako, Mutanga nimekashindwa hako. Wajiona umepata eh? Watangaza kuoa eh? Unataka kuoa hako kademu unakajua. Tuulize wazawa kasitori, tutakusimulia.
Kwa hakika safari haikuwa rahisi. Alibezwa, akadharauliwa na mara nyingine alinyimwa haki zake, lakini hakukata tamaa. Hii leo anajivunia umaarufu uliompa mtandao mpana wa mahusiano na uwezo wa kuwasomesha watoto wake. Ndoto yake bado iko hai. Siku moja ni kuwa msanii mkubwa wa uchekeshaji barani Afrika na kufanya kazi na mastaa wengine wakubwa kama ilivyo kwa akina Profesa Hamo na wengine. Mtanga ni mume wa Bi Liganile Ben Tamba na baba wa watoto 14. Anapenda kula vizuri, kuangalia sinema, mpira na uchekeshaji, huku yeye na familia yake yote ni mashabiki wa klabu ya Young Africa ya Dar es Salaam na Manchester United ya Uingereza. Hii si hadithi ya uchekeshaji tu, ni simulizi ya ndoto, mapambano na ushindi. Na huyu ndiye Mtanga.